Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakupasha na kujuza habari mbalimbali kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi, yani Ulaya huko. Tunakusanya habari mbalimbali na kukupasha ewe mfuatiliaji wa Sam Media. Sasa kabla hujafanya chochote tu, ni kusihi uweze kusubscribe ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na notification zetu kwa wakati wote na muda wote pale utakapokuwa kiurahisi kabisa. Na sitaki kukuchosha wala kupotezea muda wako. Habari kubwa ya leo ambayo inaenda kudondoshea mezani ni kati ya mchezo unaoenda kuchezeka hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ifikapo saa 12:30, ambapo tunaona wataweza kukutana Ihefu pamoja na Young African. Wataweza kukutana hapo katika uwanja huo na kuoneshana ubabe, nani mbabe zaidi ambaye ataweza kuchukua pointi tatu katika siku ya leo. Tunakumbuka mara ya mwisho Young African aliweza kukutana na Ihefu huko mkoani kwao Mbeya, ambapo tunaona Young African aliweza kupigwa kipigo cha magoli mawili huku akifungwa na Ihefu, na huku Young African tunaona aliweza kushinda goli moja tu, lakini tukaona ushindi ukaenda kwa Ihefu kwa sababu wao ndio waliojipatia pointi tatu. Lakini Ihefu tena leo amesema hatakubali, ameamua kufunga safari yake na kutoka mkoani Mbeya na kuwafuata mabingwa Afrika, yani Young African huko jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili aweze kumshikisha adabu. Ihefu amesema siku ya leo lazima pia ataweza kuzikamata hizi pointi tatu, yani ataweza kumpiga kipigo cha magoli mengi Young African na aweze kujipata tena ushindi mwingine wa kuondoka na pointi tatu. Lakini sio hivyo tu, mabingwa Afrika pia Young African wamesema kuwa hawa watoto hawajui vizuri, lazima leo watawapiga kipigo cha ajabu ambacho hawajai kupigwa. Amesema Young African pia wamesema wataweza kujipatia pointi tatu katika siku leo, na hawa watahakikisha Ihefu wanaondoka kwa majonzi makubwa sana huko mkoani Mbeya. Sasa ubishi na utata huu utaenda kuishia hapa saa 12:30. Mimi sitaki kuongea sana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu za moto moto wakati wote. Na hii ni Sam Media Online TV.